Wakiwa pale ndani, Biblia inasema kwamba wakasikia njaa. Yesu akagundua hawa watu wako njaa na hawataki kuondoka kwa sababu anafuata neno, kwa sababu anataka kusikia Mungu anasema nini. Wakiwa pale, Yesu akasema, wapeni hawa watu chakula. Akina Petro akaangaliana wakasema, hata kama kungelikuwa na maduka hapa, tungelitoa wapi chakula ya kuwalisha hawa? Lakini baba mmoja Filipo akasema kuna katoto hapa na kaona kako na samaki wawili na mikate mitano, lakini ni nini hii kwa watu wanaume 5,000? Alitumia neno ni nini hii kwa watu 5,000. Nimekuja nikwambie, if you operate in flesh you will be small, lakini if you operate in the spirit you will operate big. Pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Halo, kwa Mungu vichache ndio vingi. Katika roho hahitaji vitu vikubwa. Alipotaka kujaza dunia hii hakuumba watu 10,000, aliumba watu wawili. Alipotaka kukomboa wana wa Israeli katika mikono ya Farao ambaye alikataa kuwatoa miaka 430, alitumia baba mmoja ambaye anaitwa Musa. Alipotaka wavuke Yordani na waingie Kanaani, alitumia mtu mmoja ambaye anaitwa Joshua. Leo hii kama utakubaliana na Roho, Mungu anaweza akatumia wewe na ukavukisha watu ng'ambo, akakutumia wewe. Pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Halo, tikisa mtu muulize, bado unataka kutumika katika viwango vidogo? Muulize, bado haujachoka na viwango vidogo vidogo? Haleluya! Mwambie nataka kwenda anga nyingine, nataka kumultiply, nataka kuvuka boda. Haleluya! Supernaturally. Kuna watu hapa walivuka boda na hawakuwa na visa na hawakuwa na passport. Hayayaya, na walipita katikati ya hey, my God. Wako hapa hao watu. Haleluya, wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuonyesha venye Mungu anafanyanga. Wakati tulipokuwa tumetoka hapa na gari yetu tukienda, ilikuwa ni wapi? Dar es Salaam. Palikuwa na watu ambao hawana chanjo ya corona. Palikuwa na watu pale ndani ambao hawakuwa hata na pasipoti, lakini tukasema Dar es Salaam tunaenda kwa imani. Namba plate za KCS tumezibadilisha, mbele tumeweka T, hiyo nyingine Bwana utamalizia kama vile Roho atataka. My God and my Father, uliza Tyson, uliza hata Bishop. Tulikuwa tunakuta magari ya Tanzania yamepigwa road block, lakini wakiona yetu wanasema endelea na safari, endelea na safari, endelea na safari. Hatukuelewa walikuwa wanaona nini, lakini kile tunajua kwa uchache, Roho wa Bwana alikuwa juu yetu. Tulikuwa tunatembea na Roho wa Bwana. Wakati wa kurudi kizaazaa, shetani hakutaka kutuachilia. Nikawekelea gari na tukaanza kurudi. Ile pesa yote ambayo tulikuwa tumechange ya Tanzania tukaweka mafuta, hayo mafuta yakakatika 256 kilomita to border. Hawa hapa, kama naongea uongo anaweza sema 256 ni kama hapa na Mombasa. Nikamwambia mshaisikia gari inatumianga Roho Mtakatifu, basi ni leo wale pale. Mshaisikia gari inatumianga, na mimi nikanyorosha kiti nikamwambia twende. Bwana Yesu asifiwe. Gari ilitembea, ilitembea, tukavuka boda. Tulipoingia pale, ile sheli iko hapo, ukipita polisi hapa Taveta, gari ikazima. Nikamwambia Roho Mtakatifu amemaliza shughuli. Haleluya! Nasema if you operate in the spirit, you will operate big. Kuna watu hawatazuilika kuanzia leo. Umezuiliwa ya kutosha. Bwana anataka kukupanua, lakini ndiposa upanuke, unahitaji Roho wa Bwana akaingia ndani yako. Halo, pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hapana zuia Roho Mtakatifu.
Kule cha mchungaunga niliwapatia testimony.